Motors. Sasa magari mengi ya kisasa siku hizi yanakuja na gearbox za CVT, kirefu chake ni Continuous Variable Transmission. Tofauti na gearbox za kawaida ambazo tumezizoea, CVT ni kwamba hakuna gear halisi ambazo ziko kwenye gearbox, ila tu kunakuwa kuna belt kama mkanda na puli. Kwa hiyo ile belt ina expand na kushrink, inatanuka na kusinyaa kukupa feeling au ile hisia kama unaendesha automatic ya kawaida. Sasa hizi ni gearbox za kisasa sana zilizoanza miaka hapo ya 2003 mpaka leo. Sasa uzuri wa CVT ni kwamba cha kwanza, kwa sababu inakuwa na less part, inakuwa ina part nyingi, ni gearbox ambazo ni ngumu na very reliable. Cha pili, zinapunguza ulaji wa mafuta kwa sababu kunakuwa wanaweka ratio ya gear za uongo, let's say mara nyingi zinaanzia gear 7. Kwa hiyo actually ukiambiwa CVT 7 speed auto, sio kwamba kuna gear 7 kabisa mle ndani, ila kunakuwa kuna ratio za uongo au za maigizo tunaita simulated ratios, kukupa wewe feeling kwamba unaendesha gari gear 1 mpaka namba 7, ila tu kinachofanyika mle ndani ni ile belti inatanuka na kusinyaa. Kwa hiyo kwa sababu inakuwa na ratio kubwa, ukishakuwa na gia nyingi bwana, ulaji wa mafuta unapungua, na gari zenye CVT zinakuwa zinachanganya haraka sana. Ila kitu cha kunoti, kama una gari ambayo gearbox yako ni CVT, cha kwanza cha kuzingatia ni gearbox oil. Unatakiwa uweke ambayo imeandikwa CVT na ambayo mtengenezaji ameshauri kwa ajili ya gari yako. Gearbox ya CVT ukiweka gear yoyote, ukiweka oil nyingine yoyote ile ya kawaida unaiua mara moja, na gearbox ya CVT ni gharama sana. So kitendo cha kuitwa continuous variable transmission ni kwamba hakuna gear mle ndani, ila tu belt inatanuka na kusinyaa, kwamba ni muendelezo tu wa gear, ndio maana inaitwa continuous, kwamba gear zinakuwa na muendelezo tu, ila kampuni zimekuwa za kisasa sana, wanaweka ratio kidogo, labda gear 6, gear 7, ili kukupa ile feeling kama unaendesha gearbox ya kawaida. Sasa kumbuka, Tron Motors tunajishughulisha na uagizaji wa magari. Unaweza ukaamua wewe gari yoyote, na ukija tutakupa ushauri, utaagiza kwa malipo ya cash au kwa awamu. Lakini vile vile kama una hela ya kutosha utalipa asilimia 50 tu, alafu pesa iliyobaki utalipa ndani ya miaka 2 kwa makubaliano maalum ambayo tutakuwa tumekaa mezani. Usisahau Tron Motors, your car.